Tunakuomba ili Mwokozi wa ulimwengu aliyezaliwa leo, kama vile anavyotufanya kuwa watoto wa Mungu, atujalie pia uzima wa milele, anayeishi na kutawala milele na milele.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Basi utaratibu tunaoendelea nao kwa sasa ni wa kutoa zawadi kwa mtoto Yesu. Tutaongozwa na Baba Askofu na wote alioambatana nao. Baada ya hapo watawa wa kike na wa kiume. Kisha hapo watafuata waamini wote waliokaa mlango wa mapadri. Baada ya hao watafuata hawa walioko upande wangu wa kulia. Kisha tutamalizia mlango mkuu, na wa mwisho watakuwa ni wanakwaya waliotuongoza katika misa hii. Basi naomba tufuate utaratibu huo kama jinsi tulivyoelekezwa. Tumsifu Yesu Kristo.
Bwana, kwa sababu Mwokozi wetu, Mwokozi amezaliwa, amezaliwa duniani. Tufurahi sote katika Bwana, kwa sababu Mwokozi wetu, Mwokozi amezaliwa, amezaliwa duniani.
Sifu Yesu Kristo. Basi tupige makofi na vigelegele kumshangilia Mwenyezi Mungu. Kwa namna ya pekee sana tumshangilie Baba Askofu wetu. Kwa hakika maadhimisho haya yamefana sana. Tumsifu Yesu Kristo. Jubilei 2025, mahujaji katika matumaini. Basi tusikilize matangazo. Kesho tarehe 26 siku ya Ijumaa, misa itaanza saa 2 kamili asubuhi. Waumini wote tujitahidi kuwahi kwa kuzingatia muda huo. Na baada ya misa, kama tunavyotambua wana kigango cha Kigoma, msalaba wa Jubilei upo kigangoni kwetu. Kesho tunaendelea na matembezi ya msalaba wa Jubilei katika mtaa wa Mtakatifu Agustino. Baada ya misa, wana wa Agustino watachukua msalaba na kwenda katika mtaa wao. Lakini pia siku hiyo hiyo ya kesho, watoto watakuwa na sherehe yao kuwaenzi watoto wenzao wafia dini, sherehe itakayofanyika viwanja vya Sinodi. Pia siku hiyo hiyo ya kesho ni siku ya mkesha wa kuabudu msalaba huo wa Jubilei. Mkesha huo utaanza saa 2:30 usiku. Tunatakiwa tujitokeze kwa wingi. Siku ya Jumamosi tarehe 27 msalaba wa Jubilei utatembezwa mtaa wa Yuda Tadei. Muda ni saa 3 kamili asubuhi, watakuja kuchukua hapa kanisani. Baada ya hapo wataupeleka katika mtaa wao, na saa 9 utarudi hapa kwa mafundisho na misa itakayoadhimishwa saa 10 kamili. Dominika ijayo tutakuwa na misa mbili kama kawaida. Misa ya watoto haitakuwepo. Misa ya kwanza itaanza saa 12:30 na misa ya pili itaanza saa 3:30 asubuhi. Hii ni kwa sababu itakuwa ni misa ya kijimbo, misa ya kuhitimisha matembezi ya msalaba wa Jubilei. Na katika misa hiyo kutakuwa na ubatizo wa watoto wachanga na komunio ya kwanza. Tumsifu Yesu Kristo. Mwisho wa matangazo.
Sinodi Kigoma, Jubilei 2025. Mwashamu Joseph Romanus Mlola, askofu wa Jimbo Katoliki Kigoma. Mheshimiwa sana Padri Dr. Furaha Faustini Joseph Tarimo, naibu katibu mkuu Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Wapendwa watawa wa kike na wa kiume, viongozi mbalimbali wa serikali kwa itifaki zenu ambao umeshiriki pamoja nasi katika misa hii, viongozi wa halmashauri walei, waamini wote kwa ujumla, tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote, naomba nichukue nafasi hii kwa niaba ya wana parokia ya Kigoma, kanisa kuu, kanisa la Bikira Maria Mshindaji, ambao tumekuwepo katika maandalizi na Mwashamu Baba Askofu wetu katika kuandaa siku ya leo ambayo tulikuwa tunasali pamoja na taifa zima la Tanzania katika Noeli hii, kuwashukuru kwa ushiriki wenu na ushirikiano mkubwa ambao tumeonesha kwa pamoja, kila mmoja kwa nafasi yake na mchango wake, na kuifanya siku ionekane hivi ilivyoonekana. Asanteni sana na washukuruni sana. Pili, ningependa kama sehemu yetu ya shukurani pia kwa kweli tuonyeshe furaha yetu kwa kigelegele kile ambacho huwa kinapatikana katika kingo za ziwa Tanganyika, hakipatikani popote Tanzania. Tushangilie, tufurahi kwa kibwagizo kile, vegwa vegwa, bado bado bado, Kigoma vegwa vegwa, Baba Askofu vegwa vegwa. Baada ya kuonyesha furaha yetu, ninaomba nichukue nafasi hii sasa kumkaribisha Naibu Katibu Mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania ambaye amekuwepo katika shughuli hizi na maandalizi haya ya kushiriki pamoja na taifa katika misa hii ambayo tumesali pamoja na taifa zima la Tanzania. Karibu sana Baba Faustini Furaha. Makofi kwake.
Mwashamu Baba Askofu Joseph Mlola, mpendwa wa paroko wa Kanisa Kuu Padre Fidelis Joseph Boya Kulolwa na wengine wote, itifaki imezingatiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Leo ni siku ya furaha tunaposherekea kuzaliwa kwa mtoto Yesu. Imekuwa desturi nzuri kwa Kanisa Katoliki likishirikiana na vyombo vya kanisa pamoja na TBC 1 na TBC Radio kuwa na adhimisho la kitaifa. Na kwa mpango mtakatifu wa Mungu mwenyewe, mwaka 2025 adhimisho hili limefanyika jimboni Kigoma. Naomba tumpe Mungu sifa na utukufu. Macho na masikio ya waamini wote Tanzania nzima na wote wenye mapenzi mema, kwa wiki hii nzima wamekuwa wakisali katika jimbo la Kigoma au kwa njia moja kwa moja au kupitia vyombo vyetu vya mawasiliano vya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Na katika mafundisho hayo pia tumepata nafasi ya kupokea ujumbe wa maaskofu wetu ambao umetolewa na Askofu Joseph Mlola akiwakilisha maaskofu wote wa Tanzania. Baba Askofu, tunashukuru sana kwa ujumbe wa Noeli. Asante sana. Katika nafasi hii, kwa niaba ya kurugenzi ya mawasiliano ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya mtoto Yesu kati yetu. Amekuja ili ajenge tena upya maisha yetu na awe sababu pekee na pekee tu ya matumaini yetu. Kama alisema Baba Askofu katika homilia, ni Noeli ndani ya adhimisho la mwaka wa Jubilei kuu, ambapo kauli mbiu yake inatukumbusha kuwa sisi ni mahujaji katika hivyo tunaalikwa kuwa watu wa matumaini. Tunaalikwa kuwa watu wa tunaitwa kuwa watu wa matumaini, hasa baada ya matukio mengi. COVID-19, mnakumbuka kipindi kigumu, kuna vita na migogoro ya mbali na karibu.
Na katika nchi yetu pia tunapita katika kipindi kigumu. Yote hayo tunahitaji kumtumainia Mwenyezi Mungu Emanueli ambaye yuko katikati yetu, kama tunavyosoma Zaburi ya 28 aya 7, Bwana ni nguvu zangu na ngao yangu. Ujumbe wa Baba Askofu Noeli hii umekazia swali la matumaini, na mkausikilize tena. Ametuambia hatuko wenyewe, Mungu yuko pamoja nasi. Emanueli, Mungu pamoja nasi. Tunakushukuru Mhashamu Baba Askofu Mlola na uongozi mzima wa Jimbo Katoliki Kigoma kwa kukubali kuwa wenyeji wetu katika maadhimisho haya ya Noeli 2025. Baba Askofu, kwa niaba ya vyombo vya kanisa TBC 1 na TBC Radio, tunakushukuru sana kwa mapokezi yako na kutuandalia mazingira mazuri ya maadhimisho. Baba Askofu, asante sana. Naomba makofi kwa Baba Askofu. Tunaishukuru sana Sekretarieti ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kwa kuratibisha mazoezi haya, yaani ofisi ya Katibu Mkuu Dr. Baba Charles Kitima na kurugenzi ya mawasiliano ya Baraza la Maaskofu Katoliki. Tunawashukuru kwa namna ya pekee sana wafanyakazi wote wa TBC 1 na radio ambao wako nasi asubuhi hii katika adhimisho hili wakatuweka mubashara. Naomba tuwashukuru hawa ndugu zetu wa TBC 1 pamoja na TBC Radio. Asanteni sana. Tunawashukuru sana wale wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Tuna YouTube yetu inaitwa Kanisa Katoliki Tanzania ambao wametuweka hapa, pamoja na Tumaini TV ambao wamejiunga nasi na online TV nyingine za Tanzania nzima. Kigoma leo kumenoga, kila mtu ameiona Kigoma. Tumpe Mungu sifa na shukrani. Mwisho lakini si kwa umuhimu, ninawaalika waamini wote wa Kanisa Katoliki tuendelee kufuatilia vipindi na ibada mbalimbali ndani ya vyombo vya kanisa tukiongozwa na Tumaini TV, Radio Maria na online TV mbalimbali katika majimbo yetu. Tunapata nafasi ya kujifunza. Lakini vile vile TBC 1 na TBC Radio wanavyo vipindi kadhaa vya kwetu vya Kanisa Katoliki. Naomba tufuatilie, tujifunze, kwa sababu bila kujifunza na kufahamu tunabaki watu wa kubuni vitu. Lakini tunapopata mafundisho msingi ya kanisa kutoka vyombo vya kanisa, basi tunakuwa wataalamu. Lakini pia niwakumbushe kuna gazeti la Kiongozi, gazeti la mbona mwitiki, gazeti la Kiongozi. Tulijifunze kulisoma jamani, linapatikana kwa gazeti hard copy, lakini pia Rifali application ukitafuta utaweza kulisoma. Lakini pia tunajitayarisha siku za karibuni kuanzia Januari mwaka unaofuata kwamba tutakuwa tunafanya TEC online news, waamini wetu waweze kupata taarifa zikiwa za motomoto na kila wakati, ili kuwawezesha kuendelea kukua katika imani na kupata mafundisho sahihi. Hivyo nawaalika tujitahidi sana kujifunza mambo ya usio kanisa, kutumia vyombo hivi vyetu vya kanisa, lakini na pia na wenzetu ambao wamependa na wanashiriki nasi katika jambo hilo. Wapendwa waamini wa Jimbo Katoliki Kigoma, kiongozwa na mchungaji wenu mkuu, naomba kuwaombea baraka za mtoto Yesu. Mtoto Yesu alete baraka katika maisha yetu. Na kwa niaba ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania na kurugenzi ya mawasiliano ya baraza, iwe ni Noeli ya matumaini, Emanueli, Mungu pamoja nasi. Na kumbukeni tena na tena ujumbe wa Baba Askofu, msiogope, hampo wenyewe. Msiogope.
Matumaini hayo yaendelee kututunza. Nawatakia Noeli njema ya furaha, lakini pia nawatakia mwaka mpya wenye kila baraka. Tuanze kwa matumaini kwa Mungu, hakika atategemeza tuweze kuvuka salama na kutembea kama Watanzania tunaojielewa na tunaopendana. Mungu awabariki na watakia Noeli njema. Asanteni kwa kunisikiliza.
Basi baada ya shukrani hizo ambazo zimetolewa, ninaomba sasa, kabla sijamkaribisha Mwashamu Baba Askofu wetu Joseph Mlola, askofu wa Jimbo Katoliki la Kigoma, ni wakumbushe tena kuhusu hiyo tarehe 28 kama alivyotangaza katibu. Kwa kweli ni siku ya kuhitimisha mwaka wa jubilei hii ya miaka 2025 katika jimbo letu la Kigoma, kadri ambavyo tulishaambiana na kutaarifiana pia. Na kwa vile tutakuwa na misa ile ya saa 3:30 kwa hapa, walau vile vigango ambavyo huwa vinaanza misa saa 12:30, wale ambao hawataweza kufika kwa maana ya wagonjwa, wazee na wengine, tutajitahidi kuanza huko saa 12:30 kwa misa, na nadhani tutawahi hiyo saa 3:30 kujiunga na wengine pia katika misa ile ya kijimbo tunayoonyesha umoja wetu pamoja na Mwashamu Baba Askofu wetu. Baada ya kusema hayo, naomba nikukaribishe sasa Mwashamu Baba Askofu uongee na wana wa taifa la Kigoma, lakini na taifa zima pia letu la Tanzania katika ujumbe wako wa Krismasi. Karibu baba.
Mheshimiwa sana Padre Faustin Furaha, Naibu Katibu Mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania na Mkuu wa Kurugenzi ya Mawasiliano ya Baraza, Mheshimiwa Baba Paroko, waheshimiwa viongozi wote wa kiserikali, wa kanisa, vyombo vya habari ambavyo vimeshiriki nasi katika maadhimisho haya, watawa, waumini wote, tumsifu Yesu Kristo. Basi napenda tu sasa kutumia nafasi hii kuwatakieni nyote heri na baraka za kuzaliwa kwake mtoto Yesu. Furaha hii ambayo tumekuwa nayo pamoja tukiwa sehemu ya taifa letu na tukiwakilisha taifa zima katika maadhimisho haya, basi furaha hiyo iendelee kuwa nasi na mtoto Yesu ambaye amezaliwa kati yetu aendelee kupata nafasi katika maisha yetu, na tumpe nafasi abadilishe, atuongoze, atusahihishe ili tuweze kuishi vyema, na hatimaye yeye aliyekuja kushiriki ubinadamu wetu atushirikishe pia umungu wake. Nipende kuwashukuru nyote. Shukrani hizo zimeshatolewa tayari na Baba Paroko na mkurugenzi wa kurugenzi ya